Kuna kitu Watanzania tunajiuliza, hata mimi mwenyewe najiuliza, kwa hali ilivyo sasa na kwa namna muungano ulivyo na hizi zinazodaiwa kuwa ni kero za muungano, kwa maoni yako unadhani kero hizi haziwezi kutatuliwa bila kuwepo kwa serikali tatu?
Wakati tunakabidhi rasimu ya kwanza, nilisema wakati wa kukabidhi kwamba ili tuendelee na muundo huu inahitaji ukarabati mkubwa, na tukasema kwa tathmini ya tume itakuwa ni vigumu sana kufanya ukarabati huo. Ndio maana tumependekeza serikali tatu, na hili nadhani ni vizuri nikapata muda wa kulieleza. Nilieleze kwa kirefu kidogo. Tulipokuwa tunapita kwa wananchi, waliokuwa wanazungumzia muungano, walikuwa mawazo yao ni kwamba tuboreshe muungano, lakini wakati wote walikuwa wanasema tatizo letu ni muundo.
Walizungumzia namna ya kuboresha, sasa tuboreshe muungano.
Kuboresha, kwa sababu wanasema kuna kero. Sasa ni lazima tuziondoe hizi kero, lakini tunaziondoaje? Karibu wote walikuwa wanasema tatizo ni muungano, ni muundo tulionao. Na baada ya hapo tukaanza kuorodhesha, na katika taarifa yetu tumeorodhesha mambo ambayo yalisema kote bara na Zanzibar. Sasa baada ya kuyaona vile, tukaona hebu tufanye uchambuzi. Maana tulifanya kwanza, tukaona watu wengi na ni wengi walizungumzia muungano, wengi. Yaani ukichukua kati ya watu 300,000 na kitu wale, watu zaidi ya 60,000 walizungumzia muungano. Na kati ya hao waliokuwa wanataka kwamba tuondoe kero hizi, 47,000 walisema njia pekee ya kuondoa hii ni kubadili muundo. Sasa mliona tumetoa takwimu zile kwa pande zote mbili. Kwa upande wa Zanzibar, kwa wale ambao walizungumzia muundo, kati ya wale 60, 47 walizungumzia muundo. Sasa kwa Zanzibar 34, asilimia 34 wakasema hapana, tubaki na muundo huu. Kero hizi tunaweza kuziondoa, tubaki na muundo wa serikali mbili. Asilimia 60 wakasema hapana, muundo huu hautufai, tunataka muundo wa mkataba. Hiyo ilikuwa Zanzibar. Kwa upande wa bara, asilimia 13 wakasema ili kuziondoa hizi kero na hasa kwa kuwa zinatokana na migongano kati ya mamlaka tulizonazo, ni vizuri tuwe na serikali moja. Tukiwa na serikali moja tutakuwa tumemaliza haya matatizo. 24, asilimia 24 wakasema tubaki na muundo huu, tutafute njia nyingine za kuondoa kero. 61, asilimia 61 wakasema hapana, njia pekee ni kwenda kwenye serikali tatu. Sasa tukaona hatuwezi kufuata tu wingi, lazima tuchambue tuone hoja zenyewe. Ndio tukaenda kwenye hoja. Sasa hoja hizi, maeneo ambayo tuliona ni magumu sana kufanya ukarabati, tulitaja nilipokwenda bungeni, nilitaja maeneo matatu. La kwanza, Wazanzibari kwa muda wa miaka 30 wamekuwa wanasema tatizo letu ni kwamba Tanganyika imevaa koti la muungano. Tanganyika ndio imekuwa Tanzania na Watanganyika ndio wamekuwa Watanzania, lakini Wazanzibari wamebaki ni Wazanzibari tu. Sasa tukataka tuchambue tuone, tukauliza, tukafanya utafiti na kweli tukaona, kwa sababu zao wanasema serikali hii ya muungano inahudumia bara tu. Katika kupanga mipango, inapanga mipango ya maendeleo ya bara tu, haipangi mipango ya maendeleo ya Zanzibar. Inapotafuta rasilimali za kutekeleza hii mipango, inatafuta kwa ajili ya bara, haitafuti kwa ajili ya Zanzibar. Na Wazanzibari wanafanya mipango yao na kisha wanatafuta rasilimali wao wenyewe. Sasa kwa kuwa hii serikali ya muungano ndio ina sura ya kidunia, ni lazima wapitie serikali ya muungano. Wanasema wakienda kule wananyanyaswa, wanapata matatizo. Lakini pia wanasema bunge Bunge hili la muungano linahudumia bara tu, maana utaona sheria nyingi zinazopitishwa ni za bara. Mambo mengi yanayozungumzwa kwenye bunge yanahusu bara. Usimamizi wa miradi, utakuta wabunge wanazunguka nchi, zile kamati hujasikia wanakwenda Zanzibar, lakini huko wanazunguka, wanakwenda hata kwenye halmashauri, wanasema hili ni bunge la bara
Zile kamati zile, lakini kwa nje lina jina la Bunge la Muungano.
la muungano. Sasa tukasema sasa sababu ni nini? Tukaona sababu ni kwamba Tanganyika iliacha mambo yake yote chini ya serikali ya muungano. Zanzibar ilikubali mambo machache. Kwa hiyo kwa mambo ya maendeleo haya, hii serikali ya muungano inashughulikia zaidi na mambo ya Tanganyika. Tukasema dawa ingekuwa ni kuwa mambo yote ya Zanzibar nayo yaje chini ya muungano. Maana yake ni kuwa na serikali moja. Lakini tukaona serikali moja haikubaliki, na hasa Wazanzibari hawataki serikali moja. So kwa njia hiyo haitaweza na haiwezekani kama mambo ya Zanzibar hayaji huku, itabaki hii serikali ya muungano ya mambo ya bara. Lakini wa bara nao wakawa wanalalamika, wanasema mambo yetu ndiyo yako chini ya muungano, Zanzibar wako huru, wanafanya mambo yao, sisi hatuhusishwi na maendeleo ya Zanzibar. Tuna wabunge 357, 77 wanatoka Zanzibar. Wenyewe wana uhuru, wanazunguka nchi hii, wanakagua miradi, wengine wanakuwa wenye viti, wanakwenda kuwaelekeza watendaji wa bara wafanye nini, lakini hakuna mbunge wa bara ambaye anakwenda Zanzibar. Kwa hiyo inakuwa ni, na hilo tuliona. Sasa hilo lilikuwa tatizo la kwanza. Tunasema hakuna uwezekano kama serikali moja haiwezekani, huwezi kuendelea na serikali hii kwa njia ilivyo hivi ukasema ni serikali ya muungano, itakuwa bado ni serikali ya Tanganyika. Kwa hiyo ili kuleta uwiano, ngoja umege haya ya Tanganyika wawe kama Zanzibar. Kisha serikali hii sasa inabaki ya yale mambo ambayo tunaweza kushirikiana kama ulinzi, uraia,
Masuala ya fedha.
tutakuwa hii itakuwa sasa inawasaidia wote.
Okay.
Sasa hatuoni kama mnaweza kukarabati hii serikali ikaonekana kweli ya muungano. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, katika kuangalia Zanzibar walikuwa wanasema orodha ya mambo ya muungano inavyoongezwa, mamlaka yao yanapungua.
Napokonywa.
Sasa tukaenda kuchambua, tuna mambo 22 kwenye orodha ya muungano. Tukaenda kwenda kuchambua tuone kama kweli haya yanawazuia Wazanzibari kuendesha mambo yao. Tulichogundua tukakuta kumbe mambo mengi yameondoshwa kienyeji tu, yameondoshwa sio ya muungano, yamerudi Zanzibar. Nasema sasa kama hivi huwezi kusema serikali ya muungano ihudumie Zanzibar kama mambo ya Zanzibar yanarudi kule.
Na imeondolewa kikatiba kwa sababu ilikuwa katika katiba.
Hayakuondolewa kikatiba, yaliingizwa kikatiba, lakini hayakuondolewa kikatiba, kinyemela hivi.
Yakaondolewa kinyemela.
Sasa tukasema katika hali hii, pamoja na kwamba katika kufanya hivyo umevunja katiba, lakini ilikuwa zaidi ya hapo kwamba kuna mambo hasa katiba ya Zanzibar wamebadili katiba ile ambayo imenyofoa madaraka ya muungano. La kwanza wamesema katiba ya muungano inasema bunge la muungano litatunga sheria zitakazotumika nchi yote,
Yaani Zanzibar na bara
Zanzibar na bara. Zanzibar wamekwenda wamepitisha sheria, wanasema sheria zozote zitakazotungwa na bunge la muungano haziwezi kutumika Zanzibar mpaka zipelekwe kwenye baraza la wawakilishi. Maana yake baraza la wawakilishi sasa imekuwa kubwa kuliko bunge la muungano. Hilo la kwanza. La pili, tuna mahakama ya rufaa ina madaraka nchi nzima. Wamekwenda wametunga, wamebadili katiba yao, wakasema kuna mambo fulani fulani, haki za binadamu, mashauri yanayotoka kwenye mahakama za kadhi na kutafasiri katiba ya Zanzibar, hayo hayatakuwa kwenye madaraka
ya Muungano.
ya muungano. Lakini huku kwenye katiba ya muungano inasema mahakama hii ina madaraka yote yale. Tatu, Hasa hii iliyokuja ya mwaka 2010 wamekwenda kwanza, wamesema Zanzibar ni nchi kati ya nchi mbili ambazo ziliunga muungano.
Na 10.
Wakatoka kwa ile kwamba Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano, imekuwa ni nchi. Lakini ukiacha hilo, kwa sababu hiyo wamechukua madaraka ya rais. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema rais ndiye mwenye madaraka ya kuigawa nchi katika maeneo ya utawala. Wenyewe wale wamehamisha kuigawa Zanzibar, wamepeleka kwa rais wa Zanzibar.
Rais wa Zanzibar.
Kwa sababu hii sasa inaonekana nchi mbili, inaonekana nchi mbili, na kwamba rais wa Zanzibar ana nchi yake. Na utaona hata katika vitendo ambayo tumesema kwamba katika nchi unakuwa na amiri jeshi mkuu mmoja, na huyu ndiye huwa anapigiwa mizinga 21. Lakini kwa kuwa ile imekuwa nchi, unampigia mizinga 21 rais wa Jamhuri ya Muungano Dar es Salaam. Akienda Zanzibar hapigiwa, anapigiwa mwingine naye yuko pale.
Akienda Zanzibar hapigiwi.
Kwa hiyo hapo unaona ni nchi mbili, wakuu wawili. Nasema hili wanalidharau hivi, lakini ndio linagawanya, kwa sababu ni kama sasa umeondoa muungano. Kila nchi, huyu rais ambaye tunasema muungano, katiba ya nchi inasema anaweza kugawa nchi kwa maeneo, kumbe unakuta amebaki na madaraka ya kuigawa Tanganyika tu.
Nchi kwa maana.
Kwa hiyo umemfanya rais wa Tanganyika. Tunasema msipobadili haya haitawezekana kuendelea na serikali mbili.
Sasa Mheshimiwa Jaji, na kuachia muda na kwa sababu tunataka Watanzania wanaotusikiliza waweze kutuelewa kwa vizuri kabisa. Nataka kwa sababu umesema kwa namna moja malalamiko yaliyokuwepo ni kama vile serikali ya Jamhuri ya Muungano imevaa hivi koti la Muungano na Zanzibar imebaki peke yake. Sasa kwa uzoefu wako na weledi wako, hakuna namna nyingine ya kulifanya hili koti lisionekane la sehemu moja bila kuwa na hizi serikali tatu?
Tulisema njia pekee ni kwamba Zanzibar nao walete mambo yao yawe chini ya muungano, na ndio nimesema haiwezekani.
Sawa.
Sasa na watu wa bara baada ya kuona hivi nao wana malalamiko yao, kwa sababu wameona hali hii. Sasa wanasema, utaona tulioorodhesha wa bara wanasema nini? Wanasema Zanzibar inaonekana kwamba imekuwa nchi huru, ina bendera yake, ina wimbo wake wa taifa, ina nembo yake, ina serikali yake, na imejitangaza ni nchi. Na sisi tukienda kule unakuta kuna mambo mengine watu wa bara hawapati haki hizo. Kwa mfano, wanasema kama wewe sio Mzanzibari, wewe ni Mtanzania, lakini kama sio Mzanzibari hupati ardhi kule. Hiyo moja. Wanasema wewe kama sio Mzanzibari huwezi kupiga kura kule kuchagua viongozi wa Zanzibar, wala huwezi kugombea. Huku wote ni raia, wana haki zile. Kila mmoja anaweza kupata ardhi, anaweza kugombea.
Kwa vyovyote anavyotaka.
Tunao watu ambao wamegombea wanatokea Zanzibar, lakini wanasema kwa kuwa imekuwa nchi huru, sisi tunaonekana kama wageni kule, kwamba kama tunabaguliwa hivi. Sasa hiyo nasema sisi tulipokuwa tunasema hili linaweza kuondoka, linaweza kuondoka.
Okay. Kuna hoja inaletwa hapa kwamba ukizungumzia hoja ya Zanzibar, sijui kuwa na bendera yake, sijui kuwa na wimbo wake, wanasema kuna vikundi hata Yanga wana bendera yao,
Ndio wala hata mimi swala la bendera, hata wimbo wa taifa, hata nembo hainipi matatizo, hainipi matatizo. Lakini sasa ukiitumia hiyo kwamba umepata hiyo kwamba ionekane sasa huyu ni mkuu wa nchi anapigwa mizinga 21, hilo ndio linakuja tatizo. Kwa sababu ile hata ukienda Marekani kuna majimbo ambayo bado wana alama zao wanazitambua, hainipi matatizo.
Kuna majimbo kadha wa kadha.
Ni maana yake imeleta nini hapa? Na ukiona kwamba kule sasa una sheria ya Uzanzibari itaanza kubagua hao wengine na mambo kama haya. Nasema ukiona malalamiko haya, malalamiko ya Zanzibari, malalamiko ya bara, huwezi kufanya mabadiliko. Sasa wanazungumzia kwa kiwango kikubwa, nimeona wanazungumzia matatizo ya serikali tatu.
Moja, wanasema takwimu. Takwimu mimi sioni hata kwa nini wanazungumzia hizi takwimu.
Tutakuja kwako. Na mtazamaji wa ITV, hususan mfuatiliaji wa kipindi cha dakika 45, hiki ni kipindi cha dakika 45 na mgeni wangu studioni kwa siku ya leo si mwingine ni Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba. Huyu ni aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Tuje hapo sasa. Wanasema kwamba hizi takwimu ambazo umezitoa umezichakachua. Hili unazungumziaje?
Kwanza niseme zile takwimu ni za kweli. Ni watu wengi kwa bara waliosema tunataka serikali tatu. Ni za kweli kabisa. Pili, sisi wala hatukuhangaika nazo. Ilitupa ni mwelekeo. Hatukufanya kitu kipya. Tume ya Nyalali ilitumia utaratibu huo kupata takwimu hizo. Kwamba ukaenda kuuliza watu wanaotaka tuendelee na mfumo wa chama kimoja ama vyama vingi, wakaja wakasema 80% wanasema tubaki na chama kimoja.
Au vyama vingi?
20% wanasema tuende kwenye vyama viwili, vyama vingi. Hakuna aliyeuliza 80% ile akasema ingekuwa kwa wote waliokwenda kwa Nyalali. Ilisema ni wale wale waliokuwa wanazungumzia hiyo.
Wale bungeni pale
Kisanga ilikuwa hivyo hivyo.
bungeni pale ukiwasikiliza wanasema jaji sasa hizi takwimu gani anatuletea? Anasema watu 17,000 kati ya Watanzania milioni 45. Hakuna uhalisia.
Ndio nasema hivi. Hivi kwa nini kwa Nyalali hawakusema 20% ile ingekuwa ya watu wote? Kwa Kisanga hawakusema hivyo. Lakini tulisema sisi hatukupeleka mapendekezo kwa sababu watu wengi wamesema hivyo. Tulisema tumeangalia hoja na ndizo nazozitoa hizi. Nasema wapate majibu kwa Watanzania. Wapate majibu. Zanzibar wanasema serikali ya muungano ni kwa faida ya Tanganyika. Watu wa Tanganyika wanasema Zanzibar imekuwa huru kwa sababu imechukua madaraka yake. Sasa hata rais wao anapigiwa mizinga 21. Sisi hatupati haki sawa sawa kule Zanzibar kama Wazanzibari wanavyopata haki huko. Wajibu hayo maswali. Kwa sababu ndio tuliosema kwamba ukarabati wake ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Sasa wakipata, wasizungumzie takwimu, wasizungumzie sijui gharama, wapate haya kwanza kwa hii
Majibu kutoka kwa wananchi. Na jaji, kitu kingine ambacho pia kimezungumzwa sana, nasema jaji pia hapa amechakachua, kuna maoni ya kule kwenye nani kule kwa mabaraza kule, yale maoni yamechakachuliwa.
kwenye mabaraza.
Wale walikuwa wanasema serikali mbili yenyewe yamewekwa kapuni, wa serikali tatu ndio yameandikwa kwenye rasimu, na kuna baadhi ya maeneo waliokuwa serikali mbili hamkufika.
Sasa unajua yale mazoezi yalikuwa mawili tofauti. Tulipokwenda kwa wananchi hatukuwa na structure, tunasema katiba itakuwa hivi. Hatukuwa na hiyo. Tulitaka tupate maoni yenu ya wananchi, ndio tuseme wananchi wanataka katiba ya aina hii.
Okay.
Kwa hiyo mawazo yote waliotoa tukayachambua kwa kila eneo, tukasema hapa wamesema hivi na hivi na hivi, tupendekeze hili. Kati ya maoni haya tuliyopata, kama ni tunu, kama ni maadili, kama ni haki za binadamu, tuone ambayo tutachukua na yapi tutakayoacha. Hiyo kila mtu alikuwa na uhuru wa kuzungumzia swala lolote lile, na ndivyo alivyofanya. Sasa tulipotoa rasimu ile, tulikwenda kuwapelekea, mlituambia haya ndio mlituambia. Sasa tunataka mpitie kila ibara muone kama tulioleta mnakubaliana nayo. Hatukuenda kwa sababu hii nasema ni mambo ya viongozi. Wananchi wale walikuwa na mambo yao ambayo walikuwa wanataka yawe kwenye katiba. Kwa hiyo walikuwa wanataka waone kama yamo. Sasa tukataka kila ibara waangalie.
Okay.
Lakini wakubwa hawa wakaenda kuzunguka kwa wananchi, wanataka washughulikie la muungano tu bila kujali kuna mengine ambayo ni muhimu kwa wananchi.
Kuna mengine
Kwa hiyo waliona hii ya madaraka tu wakataka kuifanya wananchi. Ndio ikawa hivyo. Wao ilikuwa kama tungetaka takwimu kwa mabaraza ambayo haikuwa na maana, kila ibara tungesema ni wangapi wanaikubali, wangapi hawaikubali. Tusingekwenda jambo la muungano peke yake.
Na Nakumbuka pia katika ukusanyaji wa maoni kutoka kwa wananchi mlikuwa pia mkitumia teknolojia, ikiwa ni pamoja na watu kutoa maoni kupitia ujumbe mfupi wa simu, yani SMS.
Ndiyo.
Na hoja zikatoka bungeni, ukizisikiliza ni kama vile zinakuwa na mashiko fulani. Sasa tunataka ufafanuzi kwako kwamba kwenye Mtanzania wa kawaida anaweza kamiliki simu zaidi ya tatu na anaweza akatuma maoni zaidi ya matatu kutokana na idadi ya simu anazomiliki. Kwa hiyo hata idadi ya hawa wanaosema wengi wamesema kwamba tuna serikali tatu, ndio si kweli, kwa sababu labda wengi ambao walikuwa wakipenda hiyo walitumia teknolojia hiyo kuchakachua matokeo.
Kwanza nikwambie zile takwimu zimetokana na wale ambao tumesema ni 351 waliofika kwenye tume wakazungumza. Na kila mmoja wa wale alikuwa na faili lake. Kila mmoja kwa teknolojia tuliyokuwa nayo. Tulikuwa tunakusanya maoni kwa njia tatu. Moja, kulikuwa na waandishi, kwa hiyo wanaandika kila mtu anavyosema. Lakini pia tulikuwa na video kamera, inachukua sauti, inachukua picha. Kisha tulikuwa na rekoda ambayo inachukua sauti, na rekoda zile zilikuwa very powerful, unaitia hapa, wanachozungumza inachukuliwa. Kwa hiyo kila mmoja tuliporudi ofisini, na wakubwa hawa wengine tuliwaita wakaja wakaona, tulikuwa unaweza kuona mtu amezungumza kwenye video, unaweza yale rekoda tukaenda tukatia kwenye Hansard. Kwa hiyo wote waliozungumza, maneno yaliyozungumzwa yako kwenye maandishi, na kisha ile ndio sasa tukaitia kwa kutumia teknoloji, inakwenda kuchambua. Inasema hapa Warioba amezungumzia muungano, amezungumzia nini? Amezungumzia muundo, amesema muundo gani? Amesema serikali moja, ametoa sababu gani? Ile inakwenda inachambua, inawaletea kwa wote. Kwa hiyo tulizochukua zile zimetokana na teknoloji hiyo, kwamba wote waliozungumzia muungano unatia pale, inawa sort out wote waliozungumzia muungano walikuwa 60,000.
Kwa hiyo ni sahihi kabisa.
Kisha unasema je, wangapi walizungumzia muundo? Inakuja inakwambia. Na ndio tulivyo. Hakukuwa na kuchakachua.
Mtazamaji wa ITV, hususan mtazamaji wa kipindi cha dakika 45, nipo na jaji mstaafu Sinde Warioba, Joseph Sinde Warioba. Yeye ni mwenyekiti wa iliyokuwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Tuko kwa ajili ya kufafanua masuala mbalimbali kuhusiana na yale yanayoendelea kule bungeni, lakini pia kwa uwana mpana kuweza kuona ufafanuzi juu ya masuala mbalimbali. Mheshimiwa Warioba, wakati wa Mwalimu Nyerere ulikuwa ni mmoja wa kiongozi katika serikali yake.
Ndio.
Na kama ni kutembea peku mlitembea pamoja, kama ni kuungua jua mmeungua pamoja, lakini kama ni mvinyo kunywa kule Ikulu mmekunywa pamoja. Lakini hilo inasemekana umemsaliti. Hilo unalizungumziaje? Au kwa sababu hayupo tena?
Ile nimelizungumzia mara nyingi sana. Nilizungumzia mara nyingi. Kwanza nilisema kwanza Mwalimu hakuwa na mawazo ya mgando. Kwa hiyo asingemtegemea kwamba wakati wote yale ambayo alikuwa naye kama angekuwapo angekuwa ni hayo hayo. Alikuwa anafuata wakati ulivyo. Lakini kubwa zaidi, hawa wanaosema hivyo ndio wamemsaliti Mwalimu. Wanaosema hivyo. Nilisema Mwalimu ametuachia muungano, muungano ambapo bunge la muungano lilikuwa na madaraka kamili, wameharibu. Mahakama ilikuwa madaraka kamili, wameharibu. Aliacha nchi moja, wameigeuza nchi mbili. Wakati wa Mwalimu mizinga ilikuwa inapigwa kwa rais wa nchi. Sasa hivi wanapiga mizinga kwa marais. Mwalimu angekuwapo. Yaani wanaosema nani hasa amemsaliti Mwalimu katika haya? Mwalimu, haya mambo 22 yaliyo katika katiba, mambo ya muungano. Alipotoka kama rais tulikuwa na mambo 21. 22 ilikuja bado anaishi na vyama vya siasa. Lakini hata rais mwenyewe alipokwenda kwenye bunge alieleza kila mmoja ya mambo yale yaliingiaje kwenye katiba na lini yaliingia. Yaliingia kikatiba. Wao wameyaondoa bila kupitia katiba. Mwalimu alikuwa analinda katiba. Alikuwa anailinda katiba. Sasa Wanasema mimi msaliti. Hivi Mwalimu angetoka akaona haya yaliyotendeka, kwamba angesema mimi ndio nimemsaliti ama wao ndio wamemsaliti? Wao ndio muungano aliyotuachia Mwalimu, wameuvuruga. Wameuvuruga. Sasa ukiambia wanakimbia. Nilisema wakati fulani wasitumie Mwalimu kama hirizi. Maana mwalimu alichokuwa akisema alikuwa anatenda vile vile. Hawa wanasema kimoja lakini wanatenda kinyume kabisa ambayo angetenda Mwalimu. Sasa hiyo wanazo microphone pale wanaweza kusema hivi. Lakini ukiona hivi wanatenda kama Mwalimu alivyokuwa anatenda.
Okay, au wanasema yale wanayomaanisha.
Wala.
Na kama hivyo ndivyo kwamba Mwalimu aliacha serikali moja, aliacha vyombo vya muungano vikiwa na nguvu moja, na wewe ulikuwa ni mmoja wao mpaka katiba imesiginwa.
Ndio.
Kwa nini kuonekana angalau kukemea basi?
Sasa mimi kwanza nimetoka serikalini mwaka 90, 91.
Ndio. Ndio.
Ukiacha lile la baraza la katiba ya Zanzibar kusema kwamba sheria inayotungwa na Bunge la Muungano haitotumika Zanzibar mpaka iende kwenye baraza la wawakilishi.
Wawakilishi.
Mengine haya yamekuja baadaye, wala sikuwa na habari, wala sikujua kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa kwenye orodha ya muungano yameondoka.
Kimya kimya imefanyika.
Haya mengine iliyofanya lakini hata lile la mwaka 84 Zanzibar wamefanya wenyewe, wamefanya huko, lakini limekuwa linazungumzwa wabadili, na limezungumzwa kwa muda mrefu, wakafika mahali wakakubali kwamba litoke mwaka 94, lakini halikutoka, likabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo nasema haya, sisi serikali mbili inawezekana, lakini lazima urudi kwenye msingi kwamba serikali mbili lazima ishughulikie mambo ya pande zote mbili. Huwezi kuondoa mambo ya upande mmoja kisha ukabaki na mambo ya upande mmoja, kwa sababu wanaozungumza wengine walikuwa wanazungumza moja ambayo wanasema hii serikali ya muungano itaelea, haitakuwa na uhusiano na mkulima, haitakuwa na uhusiano na mfanyabiashara.
Na mfanyabiashara na nini, ni rahisi kupinduliwa na jeshi.
Naambie kwanza, tazama mambo yale 11 ya mwanzo kabisa ambayo Mwalimu na Sheikh Karume walikubaliana, ilikuwa 11.
Ndio.
Ile serikali kama ingekuwa na mambo hayo isingekuwa na uhusiano huu wanaozungumzia, kwa sababu ilikuwa ni mambo ya kidola, ya sovereignty. Otherwise mambo mengine yote iliachwa kwa washirika, ila Tanganyika ikasema basi mimi baada ya kuendesha mwenyewe nayatia kwenye muungano. Sasa wanaosema inaelea wanasema ni lazima iwe na uhusiano na wananchi. Maana yake ni wananchi wa bara, sio wananchi wote. Zanzibar itakuwa bado inaelea kwa sababu mambo yao yote wamerudisha kule.
Wameshabadilisha kwenye upande wao.
Serikali ya muungano haitashughulika na mvuvi wa Zanzibar, mkulima wa Zanzibar, mfanyabiashara wa Zanzibar. Kwa hiyo ni kama kweli Wazanzibari wanavyosema kwamba Tanganyika imevaa koti la muungano.
Mvaa koti
Kwa hiyo itakuwa hivi ni mambo ya Tanganyika na itapata faida kwa sababu hii ndiyo serikali ya muungano, ndiyo serikali ya nchi. Zile faida ambazo zinapatikana kwa kuwa serikali ya nchi, watakao faidi ni Tanganyika, sio Zanzibar.
Tanganyika.
Hilo ndio tatizo mojawapo.
Na Mheshimiwa Jaji, unazungumzaje pia hii dhana kwamba kwa mapendekezo ya serikali tatu kwamba hii serikali ya muungano sasa itakosa mapato, itakosa namna ya kujiendesha, itakuwa mtumwa wa hizi serikali nyingine na hatarini pia hata jeshi kupindua?
Unajua mimi hili la jeshi linanipa matatizo sana. Jana nilikuwa kwenye uzinduzi wa utafiti mmoja wa hii Twaweza.
Twaweza.
Nilizungumzia hili. Nikasema msiingize jeshi. Tusiingize jeshi kwenye mambo ya siasa za makundi. Jeshi ni la nchi. Nasema mimi nimetumikia nchi hii Nilikuwa katika utumishi wa umma kwa muda mrefu mpaka nikawa waziri mkuu. Na nilipokuwa waziri mkuu ilikuwa nazunguka nchini kuangalia shughuli za maendeleo, na kila nilipokwenda wakati wote kama kuna kambi ya jeshi nataka niende nikawasalimu wapiganaji. Nilikuwa nakwenda nakaa nao kuwasikiliza. Walikuwa na matatizo mengi sana, na kusema wote tunayafahamu. Nasema ilifika mahali askari wetu walikuwa wanavaa uniform zimechakaa, wana viatu vimechakaa, kwa sababu hali ya uchumi ilikuwa ngumu sana. Nakumbuka ule wakati ule wa bidhaa adimu. Nasema na wakati huo ilikuwa ni jambo la kawaida tu, mkaamka mnasikia nchi moja jeshi limepindua serikali. Na sababu zilizokuwa zinatolewa na hao waliokuwa wanapindua serikali ilikuwa ni hali ngumu ya uchumi na walaumu viongozi ama rushwa imezidi.
Imekithiri.
Nikaambia askari wetu, pamoja na matatizo yale, walikuwa na uzalendo wa hali ya juu kabisa, hawakufikiria hata siku moja kwamba wafanye. Hata ilipo wakati huu rushwa imekuwa kubwa, hawakufikiria kabisa. Sasa inakuja hili ni kama unataka kuchochea. Kwa kuwa unataka serikali mbili, sasa watishe wananchi. Msipokubali serikali mbili, jeshi litachukua madaraka. Kwa maana nyingine unaniambia jeshi ni baya, mliogope lisije ikachukua madaraka. Nasema kuna sababu gani ya kufika hapo? Unasema hawatalipwa. Na sisi mle tumependekeza kwamba ushuru wa bidhaa iwe ndiyo mapato ya serikali ya muungano.
Serikali ya muungano.
Inakuwa kwa sasa hivi ni kama bilioni 1 na milioni bilioni trilioni 1 na bilioni kama 300 hivi. Ukichukua hiyo kwa matumizi ya jeshi, matumizi ya polisi, inatosha kabisa. Inatosha. Sasa kwa nini waseme fedha hazitoshi, jeshi ndio wasilipwe? Unataka kuchochea watu. Na unataka kushawishi jeshi. Kwa nini? Kama inapungua, kwa nini wasiseme mawaziri wasilipwe? Ama watumishi wengine wasilipwe? Kwa nini wanachukua jeshi? Lakini mbaya zaidi niliyosema, unakwenda kuhubiri hiyo kanisani. Maana unataka sasa kanisa nalo lichukue msimamo. Msimamo lianze kuambia waumini wake, jamani, tukubali serikali mbili, tusipokubali serikali mbili jeshi linachukua. Nasema mimi kwa kweli, katika experience yangu katika nchi hii, kama kuna taasisi ambayo imekuwa na uzalendo wa hali ya juu, imekuwa na utiifu, imekuwa na uadilifu, ni jeshi. Tusije tukaharibu sifa ya jeshi letu. Tusije tukawafanya wananchi wakaanza kufikiria jeshi letu ni kitu kibaya. Hapana, tulinde jeshi letu. Hili ni jeshi ambalo lina uzalendo, linalinda nchi hii, na wanajeshi wetu wamekufa. Wamefufuka katika vita. Na walikwenda katika hali ngumu. Walikuwa katika hali ngumu, lakini kwa uzalendo wao, wakati Idi Amin ana silaha, ana magari, askari wetu walikuwa wanatembea kwa mguu kwenye matope, na kwa uzalendo ule tukashinda ile vita.
Na wakafanya kwa uzalendo wa hali ya juu.
Sasa kwa nini kwa madaraka haya tu unataka kuwaingiza wanajeshi? Nikasema hili tuliangalie. Inawezekana wakasema hivi, wakaona kama ni kitu kidogo, lakini linaweza kuleta matatizo makubwa sana. Kwa sababu kwanza umewaambia wananchi waanze kufikiria jeshi. Hili jeshi waone kama jeshi ni baya.
Ni baya, okay.
Mimi nawaambia Watanzania, jeshi letu ni jeshi la wazalendo, limetumikia nchi hii, lina uaminifu, tuliamini hivyo hivyo. Nilisema matatizo yao tulipokuwa tunapita huko, tunapata maoni yao.
Ndio.
Kama kuna kitu walisema, wanasema tunapata matatizo kwa sababu kwa utaratibu jeshi linakuwa na amiri jeshi mkuu mmoja, ndiye wanayempigia mizinga 21.
Mmoja. Sawa sawa.
Lakini sasa sisi tunapigia wawili, tunaomba hili lirekebishwe,
Kitu ambacho si utamaduni sasa.
sio utamaduni wako jeshi moja. Sasa hiyo mshughulikie, lakini msije mkawasingizia wengine. Na hii ya kusema kwamba Kwamba hazitapatikana hizo fedha.
Fedha.
Tazama, katiba hii ndio makubaliano,
Ndio.
ndio makubaliano hiyo, kila mmoja yafuate, kwa sababu kama mnataka muungano lazima muheshimu katiba hii. Mkishakubaliana mtafuata. Huko nyuma tulikuwa na Jumuiya ya Afrika ya Mashariki,
Ndio.
tulikubaliana kwamba ushuru wa forodha unakwenda kwenye jumuiya, ushuru wa forodha. Nchi hizi hazikukataa ushuru wa forodha usiende, ulikwenda na tuliendesha shirika. Tukikubaliana kwamba ushuru wa bidhaa unakwenda kwenye muungano, yeyote yule anayehusika atalazimika kupeleka kwenye muungano. Sasa kwa nini? Kwa nini wanasema hivi? Kwa sasa hivi tunakusanyaje kodi? TRA inakusanya huku, inakusanya Zanzibar, Zanzibar wanakusanya fedha zinabaki kule.
Ndio.
Hivi kwa nini tusiseme sasa hapa mmoja anaweza kukataa ikawa?
Kila mmoja sasa.
Hii ni argument wiki kabisa, kwamba kama mnafikiri mnakubaliana katiba kisha mnakwenda kule mnaiacha hapa, then hakuna dhamira ya muungano.
Kwa hiyo kwa maoni yako kwamba ile hoja kwamba muungano huu hautakuwa na nguvu kama kwa serikali tatu kwa ukosefu wa fedha, unaona si hoja ya kutosha.
Si hoja, si hoja. Wanaweza kusema ushuru wa forodha hautoshi, na sisi tulijua kwamba haitoshi, ndio maana tukatia vyanzo vingine. Sasa kama wanataka utoshe, wanaweza kuingia sehemu nyingine wakasema na hii tuiweke hii, lakini wana hiyo nyingine wanasema sijui gharama za muungano zitakuwa kubwa. Unajua mimi nawashangaa sana, nashangaa. Sisi katika rasimu ile tumeeleza kabisa tunataka ile serikali iwe ndogo sana ili kupunguza gharama, bunge liwe dogo, tupunguze matumizi. Sasa wanasema lakini ni kuleta ufanisi. Sasa wanasema ukifanya hivi gharama zinakuwa kubwa, wakati huo huo yani tunasema ile ya muungano itakuwa kubwa, wakati huo huo unasikia tunataka kugawanya Mbeya iwe mikoa miwili, tunataka tugawanye Songea iwe wilaya mbili.
Dar es Salaam.
Jana nimesikia nataka kugawanya Dar es Salaam ziwe wilaya 5. Yani hii tunafanya kwa ajili ya kuleta ufanisi, lakini kuna gharama.
Ya, ni obvious, ni kweli.
Kuna gharama. Sasa tangu tuungane tulikuwa na mikoa 8, tuna mikoa ya 25 kwa bara. Hebu chukua mikoa hiyo iliyoongezeka, mikoa 17. Chukua ma regional commissioners 17.
17.
Uone walichona unavyogawana. Ni gharama kubwa, lakini tulifanya. Wanafanya hivi, wengine wanafanya. Mimi natoka kwenye kijiji, ni kijiji kidogo, kikubwa, lakini si zaidi ya kilomita 3 kupita.
Ndio.
Tulikuwa kijiji kimoja, huduma ni zile zile. Tuna kituo cha polisi, tuna kituo cha afya, tuna mahakama iko mahali, tuna soko, tuna mradi wa maji. Kile kijiji kimegawanywa katika vijiji vitatu, vijiji vitatu. Na wakati mwingine inaleta matatizo, kwa sababu una mradi wa kijiji unahudumia wote, sasa unaletea katika kijiji kimoja.
Okay. Sasa unagawa tena.
Lakini walikuwa wanasema ufanisi. Nyamuswa mtendaji mmoja angeweza tu.
Mheshimiwa Jaji, tusaidie hili wakati tunamalizia sehemu hii ya kwanza ya kipindi cha dakika 45. Kuna ukakasi likitamkwa na baadhi ya kundi, wanasema ukisema shirikisho ni ukakasi. Unadhani kwa nini?
Mimi sielewi nini, kwa sababu ni mfumo wa kawaida tu. Mfumo wa kawaida, kwa sababu katika mifumo ya nchi ya muungano unaweza kuwa na ile wanayosema union, yani unakuwa na serikali moja, mnaungana inakuwa serikali moja.
Ya muungano Ndio.
Unaweza kuwa na shirikisho, zinaungana nchi mbili tatu, unakuwa zinabaki zile zinabaki na serikali zao, kisha unakuwa na serikali moja hapa. Na huko ndiko tunakoendelea, tunakoendeka, tunakokwenda Afrika Mashariki.
Tunakoelekea hivi sasa.
Afrika Mashariki tunataka shirikisho, tunataka tuungane kisiasa. Utaleta hivyo hivi. Kwa nini tunakubali kwamba Afrika Mashariki tunaweza kuwa hivyo? Hakuna ambaye anasema tuwe nchi moja, serikali moja. Nasema utakuwa na nchi hizi 5, kila moja na serikali zake, na serikali yake, kisha unakuwa na serikali ya shirikisho.
Ya shirikisho.
Sasa hapa ni nchi mbili, lakini inawezekana. Ama unaweza kuwa na hiyo wanayosema confederation, wengine wanaita mkataba, kwamba bado mnabaki huru lakini mnakubaliana mambo fulani fulani, muwe pamoja. Nasema hii ni uoga ambao tena hapa ni rahisi tu, kwa sababu tunao uzoefu.
Tushakuwa na
Tumekuwa na uzoefu kwamba tumekuwa na Zanzibar inaendesha mambo yake. Mimi na hakika ukianzisha Tanganyika itatumia uzoefu wa Zanzibar. Sasa Zanzibar imekuwa mwaminifu kwa muungano. Hivi kwa nini Tanganyika ikija sio mwaminifu kwa muungano?
sio mwaminifu. Kwa hiyo ni woga, unaona kama ni woga tu.
Ni uoga ni uoga tu.
Naam.
Uoga.